LGBTQ. Pengine utastajabu nini maana LGBTQ? Yaani kumeletwa mfumo mpya ya kuwa mwanamume aweza kumuoa mwanamume na mwanamume amuoe mwanamume na mwanamke amuoe mwanamke na mwanamke aweza kumuoa mwanamke. Na jambo kama hili zamani lilikuwa liko na kumefanywa ndoa kadhaa, mwanamume kumuoa mwanamume na mwanamke kumuoa mwanamke, wao si mapya nasi. Lakini hawa Mayahudi wamelitolea pesa ili liingie katika katiba, liingie katika sharia na likubalike na watu. Hiyo ndio upande wa kwanza. Upande wa pili ni upande wa watoto wadogo wa kiume, watoto wadogo wa kike wafundishwe uzinifu ilhali na wao ni watoto wadogo, wafundishwe uliwati, ukaumu Lut, yani kwa lugha ya Kiswahili ushoga tuseme faraha, na wao ilhali ni watoto wadogo. Kwa njia gani wamezifanya? Kwa njia wameweka katika maskuli somo kama hili. Leo watoto kama tujui, watoto wadogo miaka 2 na miaka 3 wafundishwa jambo chafu kama hili na waoneshwa picha chafu kama hili, watoto wadogo. Hata kumepatikana baadhi ya maskuli huku kwetu, kama ni kwetu, kama ni Uganda, kama ni Tanzania, kwa jambo hili watoto wafundishwa na mwalimu, wewe mparage huyu, wewe mpande huyu, wewe mpande huyu. Bali kumewekwa hata zawadi za watoto kukubali jambo kama hili. Tena limefanywa yule mtoto wa kiume awe mwanamke, awe hanifu. Bali Ulaya kumefanywa ile birth certificate ya mtoto inapotolewa katika nafasi ya mume na mke, pale ni male ama female, haiandiki. Aache yule mtoto mpaka kibalighi, ataamua ya mwanamume atakuwa mwanamume ataandikwa male, ya mwanamume atakuwa mwanamke ataandikwa female, na kama mwanamke ataka mwanamke atakuwa ni female, kama ataka mwanamume male. Yaani pia wako tayari hata ile umbo la mwanamume kufanya mwanamke na ile umbo la mwanamke kufanya mwanamume, bali kubadilisha zile tabia, mwanamume awe na tabia za kike na mwanamke awe na tabia za kiume. Na sisi tuchunguze katika maskuli yetu hapa hapa Malindi, kuna skuli fulani ishakubali somo kama hili la LGBTQ, ishakubali. Yaani limekubali watoto wa kiume watafundishwa kwa wanawake na watoto wa kike watafundishwa kwa wanaume, na wataozeshwa kama watakuozeshwa, na watafanyishwa. Na hata kuna baadhi ya wazazi waliwatoa watoto wao kwa sababu ilifika hadi ndugu wa kiume na ndugu wa kike wazinishwa namna hii, yaani wafundishwa kuzini. Ndugu ndugu haswa ambiwa mshike ndugu yako wa kike, kuwe suruali waliadhu billahi min dhalika, ndugu yako wa kike mfanye hivi ndugu wa kike. Yaani angalia ule unyama mpaka wa ndugu sasa, unyama mpaka watu wadogo. Na kuna skuli zetu hapa hapa za Kiislamu zimekubali jambo kama hili, na wengine walipeleka kompleni juu huko, wakasema mbona skuli fulani imekubali jambo hili? Wakasema ni khiari yao, wamekubali msaada. Maana ukikubali jambo kama hili utaletewa mapesa ya kutosha. Kama ukikubali corona zamani ukiletewa mapesa mabilioni, basi alikukubali utaletewa mabilioni. Na alama ya kukubali ni pale skuli kuwekwa bendera yenye rangi zote, rainbow, au ni rainbow, ni rambo, ni rombo, lakini iwekwa bendera ambayo ina rangi zote, rangi ya yellow, nyekundu, nyeupe, nyeusi, ni alama ile. Bali imefika hadi walimu wameambiwa, mkishika kesi za hizi watoto za bodi, mshika watoto wafanya mambo kama haya, msichukue hatua, msiwatie adhabu wala msiadhibishe, wala msiwafukuze. Haya lazima tuseme aswaraha wazi, aswaraha raha. Imefika hadi kwa kuwa watoto katika chakula chao watiliwa mafuta fulani, ili mafuta kama yale kuwavunja uume wao, ili watoto wawe mahanisi. Kuna mafuta fulani ukitia katika chakula, watoto wa kiume wakila huwa mahanisi, na maana kuwa mahanisi yani uume wao haufanyi kazi tena, ili watoto waharibike. Na watoto kisha kuharibika ndio watu wazima wataharibika, sababu hawa watoto wa leo ndio mababa wa kesho. Sasa ikiwa waume watawaoa waume na wanawake wataoa wanawake, haya kutazaliwa nani? Huko atazaliwa mtu. Je, ulimwengu utakuwa umeharibika ama hujaharibika? Na ni jambo, angalia hayawani, mwenye kuku, mwenye mbuzi, mwenye kondoo, mwenye ng'ombe. Je, ashawahi kuona ng'ombe wake wakifanya jambo kama hili? Hata paka pia ushamuona. Ushamuona paka mwanamume mwingilia mwanamume, ushamuona ng'ombe mwanamume mwingilia mwanamume, ushaliona beberu namfukuza beberu, namtorosha beberu ili amwingilie mwanamke, lakini alifukuza beberu ili amtaka beberu. Jogoo mfukuza jogoo kwa sababu ataka mwanamke, lakini jogoo hamfukuzi jogoo ili amtaka jogoo. Sijui umeelewa hapo. Sasa jambo kama hili hata hayawani hawalikubali, hata binadamu na dini zote, dini zote jambo kama hili limeharamisha. Dini zote imesema jambo kama hili halifai. Dini zote limesema jambo kama hili lina madhara. Je, kaifa jambo kama hili sisi Waislamu huo tutalikubali? Sisi Waislamu huo tutatilia nguvu? Sisi Waislamu watoto wetu tutapeleka katika skuli ambapo kwamba zenye jambo kama hili? Kwa kama wazazi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, yani yote ni wachunga na yote mtaulizwa macho. Ukiangalia mfano serikali ya Uganda ya Museveni, Museveni katika hatua hizi amekwenda vizuri sana. Jambo kama hili amelikataa 100%, 100%. Na amewaambia, na kama nyinyi mtaufunga msaada wenu mfungeni, sina haja msaada wenu, sitaki. Sisi hatulala na njaa wala hatukufa na njaa. Mabuki na ndizi na matoki yako tele mashambani, tutakula matoki. Maana katika sifa Uganda ni nchi hapa kwamba isiokuwa na ukame kabisa wala njaa. Uganda mwaka mzima ni mvua, mwaka mzima. Hata katika vita vya Uganda na Tanzania, Uganda haikuwa na ukame kabisa. Na mpaka sasa alhamdulillah ina neema. Na mpaka sasa vitu vyake ni rahisi, vyakula Uganda ni rahisi kushinda kila kitu. Kwetu vyakula ni ghali kushinda kila kitu. Lakini Museveni akasema niko tayari msaada sultani. Ya mpaka mnikubali mwanamume kwa mwanamume na mwanamke kwa mwanamke na watoto kusomeshwa somo LGBTQ, basi mimi sitaki msaada yenu. Na akachukua hatua kuwashika wale wavulana wanaokubali mambo kama haya, tena akawatia adabu na akasema, mimi natoa onyo kali, nitakapokusikia mwanamume amemuoa mwanamume ama mwanamke amemuoa mwanamke, basi mimi nitakuja nitawatia jela. Ule mwanamume nitamtia mwanamume na yule mwanamke nitamtia mwanamume na mwanamke. Mke ataketi na bibi harusi na bwana harusi, bibi harusi wa kike na bwana harusi wa kike, bwana harusi wa kike na bibi bwana harusi wa kiume na bwana harusi wa kike. Nawatia jela na siwatoi mpaka wazae. Wakizaa watatoka. Je, kweli watazaa? Mke na mume huzaa, mke na mke huzaa, na mume na mume huzaa. Haiwezekani kuzaa mpaka patikane mume na mke. Wamefundisheni khalaqna zawjayn. Siku zote ikipatikana vitu viwili ndio kutoka cha tatu. Mume akimgilia mwanamke ndio kutoka toto, lakini mume akimgilia mwanamume atatoka mtoto. Mke akimgilia mwanamke atatoka. Na ni somo, ni vitabu hivi vimetiwa katika maskuli na watoto wetu wasomeshwa somo kama hili. Tunaona masala nikah, Ni masala ya matatizo, na kuna mashakili mingi. Kwa nini vijana wetu hawataki kuoa? Na kwa nini wasichana wetu hawataki kuolewa? Swala lingine, kwa nini watu wanaoana huachana sana? Ndoa zinazovunjika ni nyingi kushinda ndoa zinazofungwa. Hata makadhi wamelalamika, wamesema katika ofisi yetu tukiozesha watu 100 kwa mwaka, basi talaka zinakuwa 70, zinabakia 30. Yaani kila mwaka katika 100% basi 30 ndio hubakia, 70 wali talaka. Yaani ndoa za kale. Kwa nini watoto wa siku hizi hawakai na waume? Kwa nini watoto wa siku hizi hawakai na wake? Watu watafanya harusi kwa gharama kubwa, kwa pesa nyingi, kwa furaha na bashasha na gharama, kisha muda utasikia harusi haikuchukua wakati watu wameachana. Leo kuna watu siku ya ile kuingia ndani wameachana, siku ile kuingia ndani wameachana, wengine siku ya pili, wengine siku ya tatu, wengine siku ya nne, wengine siku ya tano, wengine siku ya sita, wengine miezi miwili, wengine miezi mitatu, wengine miezi minane, wengine miezi saba. Afika mwaka huyo ndio amefika. Ama tuone mambo kama haya. Kuna bwana mmoja aliozeshwa mwanamke. Jambo hili limetuka. Tukisema jambo hatusemi kwa kufikiria wala kuzua. Jambo hili limezuka hapa hapa. Yule bwana alipoozeshwa, ule mwanamume bwana harusi, wakati wa kuingia ndani, alipoingia ndani alikuwa ni mkweli yule bwana harusi. Akamwambia bibi harusi, ngoja nikwambie ukweli bwana, mimi sikukutaka wewe wala mimi sikukupenda wewe. Mimi na rafiki yangu na girlfriend wangu tunagana toana, lakini babangu na mamangu wamenilazimisha nikuoe wewe, lakini mimi sikutaki wala sikupendi na wala sitaki nikuharibie maisha yako. Kwa hivyo naomba siku ya leo tulale salama, tusigusane, na mimi asubuhi nikuache uende zako kwenu na mimi nende zangu kwetu. Kwa bwana harusi kama huyo akatoa talaka wala hakumwingilia, lakini huyu ndio muungwana. Lakini mabwana harusi wengine watakwenda kumuharibia wanawali wake yule, alafu asubuhi wampe talaka. Msichana alikuwa na sifa, alikuwa na max, alikuwa na cheo kwa kuwa ni mwanamwali, lakini wewe umemtoa na wali wake, kisha alafu umwambia nimekuacha, umemkosesha bei. Alikuwa akiolewa kwa takana 100,000, 200,000 na fanicha na begi, lakini wewe umekuja kwa siku moja tu umemfanya kitakuolewa kwa 10,000, ndio mahari, ndio begi, ndio fanicha. Je, umemharibia au kumharibia? Je, umemharibia maisha yake au kumharibia maisha yake? Jambo kama hili nataka lizingatie. Kisha tujiulize, kwa nini talaka zikawa nyingi? Ni kitu gani kimefanya watoto wetu wasikae na wake, wasikae na waume? Kisha kwa nini ndoa zimepungua? Zamani kulikuwa ukifanya ndoa mpaka wewe ukishindwa kusema sijui nende wapi. Nimealikwa harusi mbili tena, hasa Disemba, hasa Agosti, hasa maharusi tele. Sasa maharusi yako wapi? Sasa ni talaka ni nyingi. Huyu amemwacha, huyu amemwacha, huyu ameachana, huyu wengine nao amekwambia huyu amemkimbia mume wake, huyu amemkimbia mke wake. Kesi leo kuna mmoja kesi asema mtu mke alikuwa na mume wake, yule mwanamke ana watoto, muda mwanamke amemkimbia mume wake, amekwenda kwa wanaume, amekuwa kuzidi kwa wanaume, mume amekuwa mpenda, mume amekuwa mtaka mke wake, mke wake amekuwa hamtaki. Angalia mambo. Unajua kuna mitihani miwili, kuna mtihani mume hamtaki mke na kuna mke hamtaki mume. Yote ni mtihani. Usiokuwa mtihani ni wote hawatakani. Sasa watatakani hakuna na zaidi, waachane tu. Lakini kishindo, mke hakutaki na wewe wamtaka.
Kishindo mke akutaka na wewe humtaki, yote ni vishindo. Na wazazi wataka wachangie kurudisha ndoa, wasichangie kuzivunja ndoa. Wewe kama baba, wewe kama mama, unapoona kuna ugomvi wa watoto wenu, ikiwa ni mtoto wako wa kike, mtoto wako wa kiume, mtoto wako wa kiume kike, wamekosana, wewe kama baba angalia njia gani nitawasuluhisha, njia gani nitawarudisha. Sio wewe baba ama wewe mama ndio mwambie mwanao njoo nyumbani, achana naye bana. Ama muone mama kwenda haswa kumtoa binti yake nyumbani, umuone baba kwenda kumtoa mtoto wake kiume, ama umuone mama amemshika mtoto wake wa kike amekwenda kwa kadhi, amwambia nataka mwanangu awache, utamua wewe. Ama muone baba amemwambia mwanawe muache huyu, amekwenda kwa kadhi. Ama tufanye kubwa zaidi, mama amtolee radhi mwanawe wa kike ama kiume, amwambie mwanangu, ukiketi na mume huyu mimi si radhi na wewe, ukiketi na mke huyu mimi si radhi na wewe. Je, itakuwa tumetengeza tumeharibu? Pia sisi tuna busara, tuangalie alghalat feni, kosa liko wapi? Ndio Mwenyezi Mungu akatupa njia nzuri ya kusuluhisha, akasema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Kila Mwenyezi Mungu aliposema, asema mkiona kuna kesi, watoke watu wa mume wenye hekima, wanaume sio wanawake, watoke watu wa hekima watu wa mke, kisha kupigwe gumzo, kufanye mkutano watu wa mume na watu wa mke, ikiwa itawezekana na wale mke na mume atakuweko pia ni sawa. Kuzungumze kosa liko wapi, kuzungumze kosa liko wapi, alghalat fil, kisha kuangalia njia ya sulhu. Wa sulhu khair, sulhu ndio khair. Na Mtume asema nasa baina thnaini fala wajib shahid, ukipatanisha baina ya watu wawili utapata ujira wa shahidi. Ndugu zangu, tujitahidi sana kupatanisha, sio kufarakanisha. Tujitahidi sana kukutanisha, tusifanye kuepushana. Tujitahidi sana kutengeza nyumba, sio kuvunja nyumba. Tujitahidi sana kuozeshana, sio kuachana. Na kuna talaka mbaya kama mtu kumuoa family. Unajua family na family wakioana huwa ni furaha sana. Mtoto mjomba na shangazi, mtoto wa khalati na mjomba, wakaoana huwa ni furaha family kubwa sana, lakini na ni hasara kubwa wakiachana. Na hasara kubwa kuachana kwa sababu wale wazee waingia katika vita, wa kama timu za mpira, huyu uko Arsenal na huko Manchester. Sasa mimi nauliza swala, alioana ni mke na mume, wewe baba na mama, za kusunini vita? Hata kama mmepigana, hata kama mmetukanana, hata kama mmeachana, kwa nini kabla hamjaoana hamkuteta? Walipoana watoto wenu ndio mmeteta. Wache wao watete, wapigane, waachane, lakini nyinyi fungamano lenu iwe pale pale, mapenzi yenu yawe pale pale. Sisi mzee wetu, baba yetu alipomwacha mama yetu, basi ile family ya mzee wetu, ya mama yetu, baba yetu hakuikata. Ilikuwa akienda kila daku nyumbani kwa wazee wa mama yetu, kwa mababu zetu, basi akiachana wakahula daku hivyo hivyo. Akasema madamu chamwacha mama yao, basi na mimi siendi tena kula kwao. Bali na yule mamake mama yetu na babake mama yetu, hata wakija kule kwetu, basi wamewekewa chumba chao maalumu. Mzee wangu sema chumba cha fulani cha mtu fulani, na yule mama yake mama yetu akahusimamia. Yani watu waliachana mke na mume, lakini family hazikuachana. Na ndio mfano limithli hadha falyamali lamiluna, mfano hatuombi kuachana, na kiachana imeandikwa kuachana ni lakini nyinyi wazee na nyinyi family msitete wana. Hata mtu akikuonesha kuteta, ndio usitete na yeye. Ni wazee, sikizaneni, pendaneni. Hata kama ataka yule mtoto wako umemwacha binti yako, amtaka binti mwingine muozeshe pia. Ule mujtama ndio tena. Lakini sasa utaona family zimekatana kwa sababu ya ndoa, family zimerogana tena. Family zenyewe zilikuwa zikipendana, zilikuwa zikipendana, lakini kule kuoana zikazidi mahaba, kisha muda akakatika kabisa, ikani ugomvi, mpaka wao watu wakahuteta, mpaka watu wakahupigana, mpaka watu wakaushtakiana. Leo kuna kesi ambayo kwamba wakweze wamepigana, wakweze wameshtakiana, eh? Leo umefika hadi mpaka kumekuwa kurogana sasa. Watu wa mke uroga watu wa mume, watu wa mume uroga watu wa mke. Utasikia utakuja kumuona mwanamke mke amerogwa na shangazi, mke amerogwa na mtoto wa shangazi, mke amerogwa na mtoto wa ami, mke wa. Na utakuja kumuona mwanamume amerogwa na mjomba, utaona mwanamume amerogwa na khalati, utaona mwanamume amerogwa na mtoto wa khalati, mtoto. Yani watu badala ya kuepukana na kurogana katika kesi nyingi za wanawake na kesi nyingi za wanaume, katika kukosana, katika kuteta, katika kurogana, kudhulumana. Ukiangalia, ukimwangalia mwanamke, aweza kuja mwanamke ambaye mimi na matatizo na mume wangu, au kaja mwanamume akabana matatizo na mke wangu, basi ukiangalia katika mambo yako na siku yako utakuta kuna watu wa mume wamfanyia yule mwanamke na utakuta watu wa mke wamfanyia yule mwanamume. Ndio ulimwengu huu wa sasa, yaani zile family za rogana. Na baada haya mtu akishakuoa mke wa pili, utaona sasa ni kurogana, ima mke wa pili atamroga wa kwanza, ama wa kwanza atamroga wa pili, na sana wa pili mroga wa kwanza, ili ajipendekeze zaidi, ili yule wa kwanza awachwe, ili wa kwanza asipendwe. Mambo kama haya. Ama mfano mwanamume ana mke, kisha mwanamume kama ule akaja akaoa kwako. Sasa badili wale watu wa mke wa kwanza wamchukulie hatua ule mwanamume, wamchukulie hatua ule mwanamume, wamchukulie yule baba wale aliyomuozesha. Sasa wewe umekuja kwangu mimi, sheria yaruhusu mke wa pili, nimekuozesha mwanangu, kosa langu liko wapi? Au nikuachia uzini na yeye? Nimefanya sheria. Mwanao amekuja kwangu, ameniambia nataka mke, nataka mke wa pili, nimemuozesha, kosa langu liko wapi? Sasa wewe badili umlaumu mume umlaumu yule baba, badili umlaumu mume umlaumu yule mama, tena tuanze vita. Watu wameoana mke wa pili, sefeme, kwa nini ati umejepea mume wangu? Amekujepea wapi? Kwani si ya kujepea? Eh, umemovertake. Kwa nini haikubali kuovertakiwa? Singekubali kuovertakiwa, ningeongeza spidi tunaye. Yeye mwenyewe kubali kuovertakiwa, sasa kosa la nani? Haya yataka watu wazingatie. Tusiwe na vita kwa sababu ya watu kuoana, tusiwe na vita kwa sababu ya watu kuachana. Basi tusiwe na vita watu wakioana, tusiwe na vita tu, hata wakifanya nini, basi sisi tuangalie wazee tu. Wazee waweza kusuluhisha na wazee waweza kufarakanisha. Mtoto wako akikuletea kesi, una uwezo wa kumwambia mwanangu, subiri, mwanangu, ndio dunia. Kuna wengine wazazi wataka kuzihifadhi ndoa za watoto wao, basi ukitolea wao wakawalisha watoto wao. Ah, mume wangu anipi kitoweo, nitakuleta kitoweo. Mume wangu akunipa nguo zaidi, nitakupa nguo zaidi. Mume wangu akifanya hivi anipi nyumba, mimi nitakulipia. Yaani baba akakubali kujigharimu ili ndoa ya mtoto wake ibakie. Lakini mama atakwambia, mwanangu, sikiza, chumba chako kiko na kitanda chako kiko na blanketi lako liko, kushindwa kukulisha toka ukuzani, nimekulisha na mpaka sasa kulisha, wala sitoshindwa, achana naye. Mama amshike binti yake, enda kwa kadhi, ambe kadhi, nataka talaka, mwanangu awache, au tamuoa wewe. Baba amshike mtoto wake kiume, mpeleke kwa kadhi, ambe kadhi, bwana muatishe wewe. Mama mtolee radhi binti yake, baba mtolee radhi mwanamume, mume amtolee radhi. Safe. Hii ndio husababisha zile talaka na zile ndoa kuharibika.
Kuna sababu tatu ndio zinasababisha sana talaka. Sababu tatu zinasababisha sana talaka, na ni nyingi, lakini kubwa ni tatu. Kwanza ni aljahlu, ujinga. Watu hawasomi, mume hasomi, mke hasomi. Hata mume atajua wapi haki za mke, mke atajua wapi haki za mume. Ndio kule bara na Ikulu tueleza masala ya talaka siku nyingi, tukasema kuhitajika kufunguliwa ofisi za mume kuoneshwa haki za mume na mke kuoneshwa haki za mke. Na Mombasa kumefunguliwa ofisi. Mombasa kuna ofisi ya bibi harusi na bwana harusi. Watu wakitaka kuoana huenda ofisini wakapawa lecture, wakapawa barua kuelezewa haki za mume na mke. Hapa si kama imeanzishwa haijaanzishwa, Allahu aalam. Utakwenda ofisini uombe haki zako nini, lakini ofisi yenyewe utailipia, utalipa 10,000. Utalipa ngapi? 10,000 kwa darasa. Hapa kuna wengine mamama walimu huwapa darasa wanawake na mashekhe wanaume, sijui kama wapa darasa hapo, jambo silijui, na kitu kama hujui sema sijui, sema sijaliona toka nizaliwa, wewe sema sijui basi. Lakini kulikuwa na haja maustadhi na mashehe na wanazuoni, tunapoalikwa harusi na bwana harusi, tuombe bwana harusi na kuomba kwa nafasi unitembelee ofisini ama madrasa ama uje kwangu ama nije kwako, na nasaha nitakupa. Na wewe mwanamke ukiwa watakuolewa, ikiwa kuna mwalimu au kuna ustadha, basi na wewe kuna muhimu mwambie yule binti, hasa kama mwanafunzi wako wamjua, mwambie njoo na darasa nitakupa mimi. Bali wale watu wa bara akasema sasa tunapendelea yani mke na mume wakusanye mahali pamoja, kisha wapae darasa. Unajua tatizo kubwa ni hatujui zile haki. Mume hajui haki za mke na mke hajui haki za mume. Basi lakini kwa tunajua, basi ingelikuwa hakuna tatizo. Kwa sababu ya kwanza ni aljahlu, ujinga. Sababu ya pili asdiqau su, marafiki wa ovu. Mwanamume yatakiwa na marafiki 100, akioa awachane na marafiki wote 100. Mwanamke ana rafiki 200, akiolewa aachane. Wajua marafiki kutengeza na uharibu, na marafiki wengi uharibu, marafiki wengi kuharibia, ya rafiki wa kike, ya rafiki wa kiume. Sasa marafiki wabaya ndio wanazovunja ndoa. Mwanzo ni ujinga, kisha ni marafiki. Wewe kisha kuoa mwanamume, au marafiki zako magirlfriend wako wote wa cancel. Wewe mwanamke ukisha kuolewa, maboyfriend wako wote wa cancel. Na hakuna jambo zuri ukisha kuoa kama kubadilisha namba. Kubadilisha namba basi. Kwa wale wote ushasahau, wote hawana namba. Lakini kama kubadilisha namba, basi utabadilika wewe. Atakuletea message, mke atakuja kuona message, atakuona picha chafu, atafanya nini, atakubali. Wewe utaona picha kwa mke wako, wanaume utakubali. Unaona marafiki hao, asdiqau su. Kwa hiyo ya pili ni marafiki wabaya. Ya tatu ni adamu tarbia, kukosa malezi. Tusemeni ukweli, watoto wetu wa kike wamekosa malezi, watoto wetu wa kiume wamekosa malezi. Na kwa nini wakosa malezi? Kwa sababu sisi tuwatendekeza. Mama mtendekeza binti yake, baba mtendekeza mtoto wake. Mama aweza kukwambia wewe baba, usimtukane, usimrukie, usimpige, mwache. Aweza kuambia wewe, na wewe utakwambia mama, mwache, usimrukie, usimtukane. Mtoto wako wa kike atakuja saa 7 za usiku, mama atakwambia fungua mlango na usiseme, leo utafungua mlango na useme. Leo watoto wetu hawana makosa. Hivi kweli mtoto wako ana makosa? Mtoto wa kiume hana makosa kwa watu wake na mtoto wa kike hana makosa. Je, kutatengezwa vipi na hakuna makosa? Chenye kutengezwa ni chenye makosa, chenye kuharibika ni chenye kuharibika ndio kitengezwacho. Tukubali kosa la mwanawe na wakubali. Yaani hatukubali makosa ya watoto wetu, na sisi tuogopa. Mimi namwambia baba, mama, mwalimu, kiongozi atakapoona kosa la mtoto wake, kosa la mwanafunzi wake, ni wajibu amwambie mtoto akubali, akatae, Afurahike akasirike. Mtoto wako na makosa, mbona umevaa suruali hiyo wewe? Eh? Mbona umevaa shuga hivyo? Mbona wewe wajipamba? Eh? Mbona mwana binti wajipamba ametoka enda wapi? Ataenda skuli. Skuli upambia nani? Upambia mwalimu. Eh? Enda kazini ajipamba. Mtoto wako wa kiume umuone kufuatana na watu hawaeleweki. Eh? Mtoto wako wa kiume hujasabaza siku. Mtoto wako wa kiume uko na marafiki hapa kwamba hawalingani. Mtoto wako wa kiume miaka 13 ana rafiki yake miaka 43. Hebu kutukuana vipi hivi? Kweli ulingana kweli? Ngamia na mbuzi ulingana wa marafiki kweli? Angalieni miaka, angalieni mtoto wako, angalia rafiki yake aliyoko barabarani, aliyoko msikitini, anayetembea naye, anayezungumza naye. Mtoto wako ukimuuliza toka wapi? Mtoto wako muulize enda wapi? Mtoto wako muulize nani aliyokupa hichi? Leo utamwona mtoto wako ana simu, mwambie simu umeitoa wapi? Leo utaona mtoto wako ana senti, mwambie usiye. Lakini hata wewe mwenyewe ba leo utakula kuku leo kweli ba, na utakuwa ba kweli. Kuku umemtoa wapi wewe? Wewe mwanangu una kazi, pesa za kuku umetoa wapi? Baba shika 10,000, kwa wapi mwanangu? Mwanao ana simu ya 100,000. Mwanao ana simu ya wewe baba una simu mulika mwizi. Unajua mulika mwizi? Hatujui mulika mwizi, kabambe. Maki kabambe ndio mulika mwizi. Wewe una simu lako kabambe lako, tena pengine mpaka mlifunga rababeni lile. Maki kutoa rababeni peturuka kama bomu. Eh? Namba zile zote zimefika. Huoni namba 1 wala namba 2 wewe. Mpaka aloizoea ndio atajua hapa kulikuwa namba 1 lakini hapa kulikuwa namba 2 lakini itakupiga. Mwanao na simu ya 200,000, wewe una simu ya kabambe ile. Umepata kwa 300 na 600 kuna ofa imetoka basi. Sasa muulize mwanao simu ya 200,000 100,000 umeitoa wapi? Hizi kredi za bando uzitoa wapi? Wewe hata ya shilingi 20 una. Ukitia bando siku hiyo watoto kuna cheka hapo, kuna chama. Sio kwenye simu. Basi bado tuendelea katika mada ya kuoa na kuoana, kwa sababu kuoa na kuoana ni katika sunna ya mitume. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahlul qalbi bihaqqi nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mada yetu ambayo kwamba tumeipanga Ramadhani, tusema tutazungumzia juu ya tarbia. Alhamdulillah, shekhe letu hapa, mlezi wetu Makama ametuelezea baadhi ya tarbia, na jana tumezungumzia kuwa ni jukumu la kila mzazi kujitahidi mwanzo kuongoka yeye na kuiongoza nyumba yake, na haswa kuwa na kite na kujitolea kwa kuongoza familia yake iwe katika mstari ambao kwamba ni mstari wa kuridhika, iwe katika uongofu ambao kwamba dini yaruhusu awe katika njia iliyonyoka. Leo tukasema tutaelezea vipi namna mitume walipokuwa na pupa juu ya kuongoza usra yao na juu ya kuongoza familia zao. Leo tutaelezea namna ya Nabii Allah Nuh alayhi ma'an nabiyina salatu wassalam alipokuwa na pupa ya juu ya kuongoza familia yake na watoto wake.
Nabii Allah Nuh alipitia mtihani, na hii mitihani yote kwa wazazi huwa yapitia. Ima utapata mtihani kwa watoto wako, ama utapata mtihani juu la mke wako. Lakini Nabii Allah Nuh kama tunavyoelezewa huwa adhuhuri, kuna kipindi chaendelea kuelezewa na ndugu yangu Ustadh Salim Mujahid akielezea tarehe ama kisa cha Nabii Allah Nuh. Sisi tuelezea tu pupa ya mitume walipokuwa na pupa juu la familia yao kiongoza katika malezi yaliyokuwa bora. Nabii Allah Nuh alipata mtihani mara mbili. Alipata mtihani mwanzo kwa mke wake na alipata mtihani juu la watoto wake. Nabii Allah Nuh kwenye tarehe tunapoelezewa alikuwa akilingania. Katika ulinganizi wake waliomwamini ni watu kidogo, kama Qur'ani ilivyotuelezea. Na miongoni mwa hao waliomkanusha alikuwa mmoja ni mke wake akimfanyia vitimbi. Na sana hii ni mitihani watu huja ukapata. Kwa hivyo watu wawili ndio walimpinga katika familia yake. Na kama tarehe ilivyoelezea, Nabii Allah Nuh kulingania miaka 950, waliomwamini ni kidogo, akaona itakuwa ni mtihani, maana njia zote za ulinganizi ametumia, lakini watu hawataki kumfuata. Mpaka wengine wakawawatia, wanaposikia walinganiwa na Nabii Allah Nuh wakitia vidole vao katika nini, masikio, ili wasipate kusikia. Kwa hivyo akaona njia zote ametumia watu hawamfuati, akamwomba Mwenyezi Mungu kuwa sasa hapa ilipofikia sina tena wafuasi wengine, nimepata baadhi. Ikawa sasa aombe dua kuangamiza wale makafiri. Mwenyezi Mungu akamwambia mwanzo, tengeza nini, jahazi, ili nikileta gharka yangu asibakie yoyote. Maana Nabii Allah Nuh aliapiza makafiri wote ulimwengu mzima, na yeye walomkanusha ni watu wake tu. Kwa hivyo akaambiwa tengeza jahazi. Alipotengeza jahazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akuelezea, akamwambia ahmil fiha min kulli zawjaini ithnaini wa ahla, akamwambia beba katika kila wale walioko katika mgongo wa ardhi ziwe zaujaini, sampuli mbili, yani kila utakachokibeba kiwe ni mke na mume, pamoja na wale waliokuamini, pamoja na familia yako. Kama alivyokuwa na pupa ya kuongoza familia yake, kuambiwa Nabii Allah Nuh katika kizazi chake aliruzukiwa watoto wanne, ilikuwa ni Sam, na huyu ndio alotoa kabila la Kiarabu, yani ukoo wa Kiarabu ulitoka upande kwake, na Ham na Yafut na Kanaan, hawa wanne. Watatu wakamwamini, ambaye kwamba ni Sam na Ham na Yafut. Hao watatu wakamwamini baba yao. Huyu Kanaan na mamake ambaye ni Waligha walimpinga Nabii Allah Nuh, ikawa wataki kumfuata. Sasa tuangalie kite cha mzazi anapotaka kumuongoza mtoto wake, anabidii mtoto wake awe katika njia ambayo kwamba ni njia ya sawa. Nabii Allah Nuh alipotengeza jahazi na Mwenyezi Mungu akamwamrisha sasa, haya, anza safari. Alipoanza safari, Qur'ani yatuelezea jahazi lilipotia sasa la ng'oa nanga, sasa laondoka, wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibali, ile jahazi ikawa sasa ndio yaondoka, yapita kwenye majabali, kwenye mawimbi kama mfano wa jabali, huku Nabii Allah Nuh akigeuka twamuona mwanawe amekalia mbali, amekalia mbali, na yeye hajapanda kwenye jahazi, na yeye bibi yake ni wa familia yake yote iwe katika mstari ulionyoka. Nabii Allah Nuh akiangalia Upande wa pili wamuona mtoto wake. Wanada Nuhu ibnahu, Nabii Allah Nuh sasa hapo akaanza kumwita yule mtoto wake. Mtoto amekalia mbali, hayuko na yeye. Wakana fi ma'zi, alikuwa sehemu ya mbali na mzazi wake. Nabii Allah Nuh akamwambia, ya bunayya irkab ma'ana, ewe mwanangu njoo na wewe upande katika hili jahazi ili upate kuokoka. Nabii Allah Nuh kama tulivyoelezea leo, alikuwa Masjid Riyadh akielezea ilmul ghaib, tukasema Mwenyezi Mungu baadhi ya mitume ilikuwa amewahusisha, amewapatia kiwango cha ilmul ghaib, wajua mambo ambayo kwamba yanakuja baadaye. Tukasema, tukapiga mfano wa Saidina Khidr na Nabii Allah Musa. Saidina Khidr tukasema alikuwa amepewa ilmul hakika, yani ya kujua mambo yatakayokuja mbeleni. Nabii Allah Musa ikawa amepewa ilmu sheria, kujua mambo ya sheria, yani ukifanya hili ni makosa, ukifanya hili ni sawa. Kwa hivyo Nabii Allah Nuh hapa akimwambia ya bunayya irkab maana, alikuwa hajui mambo ambayo kwamba yatakuja mbele kulingana na future ya yule mtoto wake. Kwa hivyo akamwambia, ewe mwanangu, njoo upande katika jahazi ili uwe pamoja na sisi, wala takum ma'al kafirin, na usibakie huko ukawa pamoja na wale makafiri, kama dua alivyoiomba nyuma Nabii Allah Nuh, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Huku nyuma ameiomba dua, ewe Mola usibakishe katika mgongo wa ardhi kafiri yoyote. Na kafiri katika lugha yetu nyepesi ni kila aliyemkanusha nani? Mtume. Na huku mwanawe amemkanusha babake. Kwa hivyo ile dua ya Nabii Allah Nuh sasa yaja kufanya kazi duniani. Mwenyezi Mungu yateremsha mvua kutoka juu, na huku maji ya chini gharika inakuja. Nabii Allah Nuh ashawapandisha kwenye jahazi wale waliomwamini, mwanawe yuko kando, yamwambiaje? Irkab maana wala takun ma'al kafirin, panda katika jahazi ili uokoke, usiwe pamoja na wale walionikanusha mimi, maana gharika itawapata. Angalia yule aliyokuwa kafiri, ni kafiri toka kitambo, Mwenyezi Mungu ashamwandikia. Yule mwanawe huku yuamjibu kuzidi kumuonesha kwa yeye yuamkanusha babake, akimwambia kala saawi ila jabali yasimuni min alma, akamwambia babake, nitaenda nipande katika jabali, lile jabali litaniokoa mimi kutokana na nini? Na maji. Lile jabali litanihifadhi mimi kutokana na gharka. Amesahau dua ya babake aliyoiomba kuwa hatobakia yoyote katika mgongo wa nini? Wa ardhi, kwa yule aliyokuwa kafiri. Mwenyezi Mungu yaendelea kutuelezea katika Qur'an, atuambia Nabii Allah Nuh akamwambia, qala la asima al-yawma min amri llah, leo hakuna mtu yoyote ambaye kwamba ataokoka ama atahifadhika kutokana na hukumu ambayo kwamba ameipitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe, asemaje? Kun fayakun. Mwenyezi Mungu ashasema ni gharka, wale watakaobakia huko watagharikika. Illa man rahima, isipokuwa yule aliyopata rehma ya Mwenyezi Mungu, alioingia katika lile jahazi. Alipomwambia hivyo Mwenyezi Mungu akaona sasa ile sikitiko la mzazi juu la mwanawe yuenda kugharikika, wahala bainahumal maut, basi Mwenyezi Mungu akaweka kizuizi kati yao, baina ya mzazi na nani? Na mtoto. Wakati mwingine mzazi yuko tayari asakrifai maisha yake ili mtoto wake afanyeje? Aokoke. Leo mzazi tukiangalia katika zama zetu, yuko tayari auze paka kitu chake cha thamani ili aokoe maisha ya mwanawe. Yuko tayari afanye juu chini mwanawe asilale nini? Njaa.
Leo angalia tu katika maisha yetu, na kila yule mtoto ambaye kwamba hamsikizi mzazi, automatic yule ndio huwa ni mwenye kupendwa zaidi na mzazi kuliko yule anayempenda. Angalia leo mtoto wako yule unayempenda akawa atashikwa, atafungwa polisi kule, mzazi atakuwa hana chochote pale nyumbani, labda hata chakula cha kupika futari, lakini mwanawe amefungwa, yuko tayari achukue nini, kopo kokote, yeye asifuturu, lakini yule mtoto wake asilale nini, asilale ndani. Angalia sikitiko la mzazi juu la mwanawe. Je, sisi watoto twawahurumia wazazi wetu namna wanavyotuhurumia? Je, twajitolea kuwatumikia wazazi wetu kwa namna wazazi wanavyotumikia sisi? Utaona tuko kinyume kabisa. Kwa hivyo akaambiwa Mwenyezi Mungu akawekea kiziwizi baina yao, ikaja wimbi kubwa, ikawa Nabii Allah Nuh sasa hamuoni tena mwanawe. Fakana minal mughraqin, yule mwanawe akawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba watagharikishwa, wale ambao kwamba wataipata ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia sikitiko la mzazi baada ya yote hayo kuyaona Nabii Allah Nuh kwa mtoto wake amempinga, lakini bado yarudi kwa Mwenyezi Mungu. Wanada Nuhu rabbahu, Nabii Allah Nuh bado yarudi kwa Mwenyezi Mungu, amwambia, wanadi kumwambia Mola wake, faqala rabbi inna bani min ahli, ewe Mola, hakika huyu mwanangu ulomugharikisha huku pia ni miongoni mwa nani? Mwa familia yangu. Na wewe uliniambia na katika ahadi yako, wa inna wa'daka alhaq, na hakika amri yako ahadi yako ni ya haki, ni ya ukweli. Maana uliniambiaje? Ahmil fiha min kulli zawjaini ithnaini wa ahlak, umeniambia kwa nibebe kila katika ardhi sampuli mbili, mke na mume, pamoja na familia yangu, na huyu mtoto pia ni miongoni mwa nani? Familia yangu. Vipi Mwenyezi Mungu umemgharikisha wewe? Wa anta ahkamul hakimin, na wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma, ama ni mwenye kuhukumu wenye kuhukumiwa, ama ni mwenye kuhukumu zaidi. Vipi hapa mtoto wangu umemgharakisha na uliniambia nichukue familia yangu. Angalia bado ana kite ili mtoto wake aingie katika nini? Njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuonesha wakati mwingine yaweza kuwa mtoto asiwe mtoto wako sababu ya matendo yake yaliyokuwa nini? Mabaya. Si kuwa yule kila atakayetokana na damu yako atakuwa ni mwanao. Saa ingine kuna kizazi ambacho kwamba chaingiliana sababu ya dini. Waweza mpata mtu ambaye si mtu wako, lakini akawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, huyo waweza kuwa na yeye nani? Ni ndugu ama mtoto wako. Ndio hapa twakumbuka kisa kimoja kulingana na wakati hii, tutaacha hapa nafasi baina Nabii Allah Nuh kuona mtoto wake amenini, ameangamizwa, na huku Mwenyezi Mungu alimwambiaje kuwa achukue sampuli mbili na achukue familia yake, kuonesha kite ya mzazi juu ya mtoto wake kumuona yuagharibika. Kisha tuangalie Mwenyezi Mungu atamwambiaje aya za mbele. Kimalizia kisa kimoja, kulikuwa na mzazi kila siku akimuhusia mtoto wake, kama namna ambavyo wazazi wetu leo wanapotupenda, huwa wakitupatia wasia kila wakati, ili nyasia zile ziwe zitatufaa katika dini yetu na maisha yetu. Kulikuwa na mzazi akumuhusia mtoto wake akimwambia, na kuhusia mwanangu, usiwe na marafiki wengi. Na ulimwengu wetu wa sasa huwa haukubali mtu kuwa rafiki na rafiki nini mmoja, marafiki ni wengi. Angalia mfano wa hizi social media, Facebook nini, utapata mtu ana friends 5,000 mpaka kile kiwango aliowekewa na ile mtandao ambao kwamba yotumia yakataa kuwa na marafiki wengi, lakini yeye bado atakuwa hadi friend, hadi marafiki. Huyu mzazi akamwambia, nakuhusia mwanangu, usiwe na marafiki wengi. Mtoto ikawa hasikii kila siku. Mzazi akamwambia, angalia mimi Mimi rafiki yangu ni mmoja na nusu, na jirani yangu tu huyo ndio rafiki yangu. Na kuhusia usiwe na marafiki wengi, hawana faida. Yule mtoto akamwambia, baba, wewe uko zama za nyuma wewe. Hujui faida ya kuwa na watu wengi. Ukiwa na shida utamfuata huyu. Ukiwa na shida, mzazi akamwambia, ngoja nifanyie mtihani huyu mwanangu, nimuoneshe kuwa haina faida kuwa na marafiki wengi. Yule mzazi akautea usiku, akamchukua kondoo akamchinja, kisha akajipakiza madamu yeye mzima, akaja nyumbani akabisha mlango usiku, mwanawe amelala. Akiinuka muona babake ametoka na madamu na huko alishikilia kisu. Ya babangu na nini? Baba akamwambia, mimi nimeua mwanangu. Sasa hapa mimi nitaka tu wewe unihifadhi na marafiki zako. Waona kisu na madamu haya, kuna mtu nimemuua huko, kwa hivyo nitaka unihifadhi. Yule mtoto akamwambia, ingia nikawaite marafiki zangu. Katoka mbio akaenda kwa kwanza, bwana babangu ameua, tuomba twende tumsaidie asipatikane, asishikwe. Kaenda wa pili, watatu, kila anayemwambia badili kuja nyumbani watoka yuenda kupeleka ripoti wapi? Polisi. Baba amwambia mtoto wake, mimi nakusubiri ufuoni kule, ile maiti iko ufuoni, tuistiri. Baba amekaa na mwanawe, mara uona gengi la polisi la shuka na wale marafiki. Ya kaambiwa umehukumiwa wewe, umeua, kwa hivyo utaenda ndani wewe na hiki ulichokiua kitaekwa mocha. Baba akakubali. Sasa siku ya mahakama ameitwa kotini yule baba, ambiwa ameua, hukumu ipitishwe kwa aloua na yeye afanyeje? Auliwe. Yule baba akamwambia, naam, nakubali nimeua mimi, lakini nitaka mwanzo mkiangalie kile nilichokiua ni kitu gani. Mahakama ikienda kufungua, kifunguliwa ule mwili uliouliwa, kumbe amechinja kondoo akampesha sanda. Kaambiwa, wewe baba una wazimu wewe, mambo gani wafanya haya? Akamwambia, la, si wazimu, alikuwa anampatia somo huyu kijana wangu kuwa marafiki wingi hawana nini, hawana maana. Angalia mimi leo namuonesha tu kuwa nimeua, hawa marafiki wake lao ingelikuwa wamfaa wangelikuja kunisaidia kustiri, si kuja kunipeleka wapi? Polisi. Kwa hivyo tutaendelea kesho inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima inshallah. Mwenyezi Mungu astakabali amali zetu, Mwenyezi Mungu ayatengeze mambo yetu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يجعل ذنوبنا ريحا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي رأى ربه وكلمه جسدا وروحا، وعلى آله الأطهار. أما بعد، وعلى آله الأطهار يفوح بعبيق المسك عطرا. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kupatia taufiki kukutana tena katika bustani ya zuri kama hili na kuelekezwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kupata harufu nzuri ambayo kwamba ya pepo kwa maneno ambayo kwamba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na pia kukumbushana yaliokuwa ni mazuri. Na hapa ndio kuitwa riyadul janna. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, idha marartum bi riyadil janna farta'u. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa ma riyadul janna? Mtume akawajibu akawaambia, kila kutu, hakuna mkusanyiko ambao kwamba ulikuwa mkubwa kama mkusanyiko kama huu wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusoma Al-Qur'an zote hizo na kukumbushana mambo ambayo kwamba yalikuwa ni mazuri. Haya yote kukusanyika yakawa ni katika Sehemu ambayo kwamba ni pumbao kubwa kwetu sisi, nalo ni pumbalo la peponi. Mwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie siri ya vikao kama hizi, atupatie baraka na utulivu na harufu ambayo kwamba ni nzuri mbele ya mashehe zetu ambao kwamba kutupaza, kutupatia vyakula vilivyokuwa vizuri kwa moyo wetu. Manake pia huu moyo wataka kulishwa, ulikuwa ni vinono tena, kama namna ya tumbo unapopata chakula kilikuwa kizuri, na moyo hula kwa maneno ambayo kwamba yalikuwa ni matamu, na moyo pia hutulia kwa hii dhikri. Tumeanza na himdi yetu tukisema alhamdulillahi alladhi lam yaj'al dhunubana riha, katika neema ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi binadamu na waja wake, tena tulikuwa ni madhaifu, tena tulikuwa ni mauswati, tunamkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mola kama huyu kwetu sisi ametangulia rahma yake kuliko hata zile ghadhabu zake. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sabaqat rahmati ghadabi, yani rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imetangulia na rahma ndio kila kitu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa na sifa ya As-Sattar na Al-Ghafur na At-Tawwab, yani yeye ni mwenye ficha ile hasira zake kwa kuwasamehe waja wake na kuwastiri na kufunga macho zile aibu zao ama aibu zetu. Ndio lau ilikuwa haya madhambi yetu tunayoyafanya yangelikuwa ni harufu, iliweza kuketi sisi, lakini sisi tumemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, yale madhambi ambayo kwamba tumemkosea ikawa ni fedhehe kwetu sisi, ikawa ni harufu, kunukia harufu mbaya, na kinyume chake ikawa sisi kufanya vitendo vizuri, alhamdulillah, tukifanya mambo mazuri basi Mola Subhanahu wa Ta'ala hutupatia athari. Utaona yule mwenye kuswali uso wake unang'ara, ukimwona yule ambaye kwamba ana tabia nzuri, basi moyo wake umekuwa na safa na moyo wake umekuwa ni safi. Utamuona yule ambaye kwamba ana muamala na kurbi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala anamtakasa. Lakini wale ambao kwamba wenye kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola akiwaficha. Bi maana sifa ya As-Sattar, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio sifa yake, ndiye astahiki kuitwa kwa jina kama hili. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akituumba na Mola Subhanahu wa Ta'ala sisi tunamkosea yeye, lakini yuko tayari kutuficha zile aibu zetu, kujalia hata madhambi yetu na alama yetu kuwa si watu wabaya. Je, mimi na wewe tuko tayari kutangaza mwenzetu kwa ila yake? Hata kama mtu amekosea Mwenyezi Mungu, hiyo ni baina yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata wajuaje kuwa usiku ametubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake. Tena wewe ndio hujitia tabu zaidi, kule kumtangazia ndio kumuelezea ubaya. Mungu amemsamehe usiku, kisha wewe wamuelezea. Hii si katika sifa. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, zote hizi ni katika alama ambapo kwamba hiyo ni desturi yake, mwenye kusamehe sana na mwenye kukubali toba sana, na hili ndio ni sifa yake. Na hatusemi hivi kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Ghafur, ni mwenye kusamehe, ni At-Tawwab, ni mwenye kukubali toba, sikuwa apenda sana watu wa muasi. La, hii ni tu imewekwa ni taskia, yaani kushajiishwa sisi tuwe ni wenye kukimbilia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi kama ilivyokuja ilipopokelewa na Imam Muslim kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laula annakum tudhnibuna la khalaqa Allahu khalqan yudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfir lahum. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, ingilikuwa sisi hatufanyi madhambi, Sisi hatumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi la khalaqa Allahu khalqan yuthnibuhum, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala angiliwaleta watu wengine ama kaumu nyingine, wao wafanye tu madhambi. Si kwa Mwenyezi Mungu apenda watu wa muasi, wala si kwa Mwenyezi Mungu ashabikia madhambi, la, madamu yaitwa Al-Ghafur, ni mwenye kusamehe sana, basi ipatikane ile athar ya jina lake. Yani sisi turudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe msamaha ili apate kutusamehe, ili turudi kwa Mwenyezi Mungu tutake tauba, ili Mola ile sifa yake ya atawabu huwa yenye kudumu. Hadithi nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, sisi binadamu ni mazoea, sisi ni ada tumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala hakika mchana na usiku. Kisha akasema tena, wa ana aghfir lakum, na mimi ndo ni mwenye kuwasamehe nyinyi yale madhambi, fastaghfiruni, basi nitakieni msamaha mimi. Mkinitaka msamaha mimi nitakuwa ni mwenye kuwasamehe nyinyi. Na sisi bado tueleza tuko katika masiku ambapo kwamba rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imepunguka sana. Tuko katika masiku Mola Subhanahu wa Ta'ala anawatahur wale waja wake, hususan katika masiku kama haya, hususan katika ibada kama hini na miezi ambapo kwamba ndani yake kwa siku moja watu huwatahuri zaidi ya watu 600,000. Tosheka tu mtu akifungua mwadhini, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala watu kama wale anawasamehe yale madhambi yao. Ndio zikawekwa zile dua ya adhim ya adhim, ndio ikawekwa ile dua baada ya kumaliza kushukuru, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, mpaka mwisho. Zote hizi ni ada kwa yule ambaye kwamba mwenye kufunga akimbilie kupata msamaha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kikubwa na hasara kubwa mtu apate neema ya kufikiwa na miezi kama haya kisha asiwe ni mwenye kusamehewa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia tuona wakati umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amepanda katika mimbari yake akaonekana aitikia amin, na ilikuwa si ada yake, na masahaba walikuwa ni wanafunzi wazuri mbele ya Mtume. Kila ukiona jambo walikuwa wakimuuliza Mtume, mbona kuna hivi, mbona ya Rasulullah hili jambo limekuwa hivi? Walikuwa na ihtimamu sana ya kujua dini. Akamwambia Rasulullah, si ada yako ukipanda mimba kuitikia amin, mbona leo waitikia amin, kuna kitu gani? Moja katika hizo amini tatu akasema ni mtu ambaye kwamba raghiba anfu rajul, amepata hasara kubwa na amekuwa na kibri ya hali ya juu, mtu ambaye kwamba ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha Ramadhani ikaondoka, falan yughfaru lahu, yani asiyo ni mwenye kusamehewa katika mwezi kama huu. Ukiangalia hakuna mtume ambaye kwamba alikuwa na shafaka na mahaba kama mtume kwa umati wake. Angalia katika vita ama alipoenda Taif kutafuta nusra katika kabila la Bani Thaqif, akapata yenye aliyoyapata, akapigwa, akatukanwa, mpaka Jibril akamwambia, ya Rasulullah, amri ni yako, kunao malaika hapa wa majabalini, kitaka haya majabali mawili hapa ya Al-Akhdalin ya wasage ni amri yako. Mtume akawa na mahaba na umati wao, akamwambia, mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, muongoze hawa watu wangu hawanijui, wakinijua watanifuata. Hilo ni katika dasturi ya kukimbilia katika vikao vilikuwa ni kheri. Manake hawa walezi wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, zile dua zao hutuathiri, kila wakituombea basi tupata kutulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea watu wa Taif wakapata Uongofu. Utaona mpaka leo watu wa Taif wote ni Waislamu. Lakini kwa nini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asiseme Jibril, umati wangu bwana, hebu kidogo wamuombee dua nzuri, bali aliitikia amin, yani akiti mbali na rahma Mwenyezi Mungu, huyo awe mbali na pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumemwingilia Ramadhani, kisha Ramadhani imeondoka, asisamehewe. Bi maana fatilizeni, kila mmoja aweke timetable yake na kila mmoja aweke taratibu yake, ala qadari al-istidad yakunu al-ibdad. Inshallah kesho Mwenyezi Mungu akipata afya taeleza in ala qadari al-istidad yakunu al-ibdad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni wakati wa kipindi cha masala. Mwenye swala au naona leo hakuna swali. Naam. Wa alaykum salaam. Nataka sisikie karibu. Hapa nimeuliza swala kutaka kujua ni siku gani ambapo kwamba zimekubali na siku ile ambapo kwamba mimi naona bora ni kuchunguzwa. Ufanyeni grupu fulani ama chama fulani cha kutembelea skuli zote, kisha katika hizo mtajua zilokubali na zilokataa. Mpaka mutoke wazazi maalumu au kamati maalumu au vijana maalumu, mwende katika maskuli kadhaa, mutake zile timetable zao za masomo na nini, kisha hapo ndo mtaona zilokubali ni zipi na zilokubali ni zipi, lakini ziko ambao kwamba zimekubali. Kwa hiyo ni kufanya searching sasa, ni kufanya bahthi. Ama mwanamke ikiwa uko ndani ya eda, tuambie aweza kuangalia TV, aweza kushika simu, lakini kuangalia TV, angalia vipindi vya dini, angalia vipindi vya nyimbo, vipindi vya sinema, vipindi vya kasida, vya khutba, vya Qur'ani, vya swala. Na simu aweza kushika kwa dharura, na akizungumza azungumza mazungumzo ya dharura, asishike tu simu zozote, na kama ni message pia kwa dharura, inda dharurati tubahu mahdhurat, wakati wa dharura ile haramu huwa. Kwa hivyo atashika simu kwa dharura na ataandika message kwa dharura na ataangalia vipindi ambavyo ni badili. Hakuna maswali. Alhamdulillah, tumesikia darsa yetu ya leo ya wanafunzi wetu Ustadh Luqman Abdallah, na katika darasa ya Ustadh Luqman akituelezea masala ya Nabii Nuh na mtoto wake. Nabii Nuh ni katika mtume aliyopata umri mrefu na alipata mtihani.
Nabii Nuh alipata mitihani miwili, mtihani wa mke wake na mtihani wa mtoto wake. Yaani mke wake alikuwa hayuko na yeye na mtoto wake alikuwa hayuko na yeye. Maana kwa kuwa hayuko na yeye walikuwa hawako katika dini yake. Hata Mwenyezi Mungu amepiga mfano katika Sura At-Tahrim, wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nara ma dakhilin. Yaani Mwenyezi Mungu apiga mfano wale makafiri, mke wa Nabii Nuh na mke wa Nabii Nuh, Nabii Nuh na Nabii. Hawa wanawake wawili walikuwa ni wake wa mitume. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain, walikuwa wako chini ya waja wetu, waja wawili waliokuwa wema, lakini fakhanatahuma, hao wanawake wawili wakawa hini, wakawa ni si Waislamu. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, haikuwafalia kwa wao ni wake mitume ikafalia chochote. Wakila kula nara madakhilin, na wakaambiwa wataingia motoni. Mke wa Nabii Nuh na mke wa Nabii Lut wataingia motoni. Kwa nini mke wa Nabii Nuh aingie motoni na mke wa Nabii Lut aingie motoni? Sababu ule mke wa Nabii Nuh alikuwa yeye, wakati watu walipoambiwa pande jahazi, yeye hakupanda, alibaki na mtoto wake, na mtoto wake pia naye alikuwa si Muislamu, naye akabakia. Fakanu min almughraqin, wakazamishwa wote. Kwa hiyo mama alimfuata mwanawe, aliwacha wanawe watatu, Sami na Hami na Yafath, akamfuata Kanaani. Kwa ile gharka ilipokuja iliwagharikisha makafiri, na wao walikuwa ni katika makafiri, na wakawa wataingia motoni. Ndio Nuh akitowalika. Ama Nabii Lut, mrata Nuh wa mrata Lut, na huyu mke wa Nabii Lut naye pia naye alikuwa ni kafiri, na huyu kazi yake ilikuwa akiwaonesha wale wanaume kwa nyumbani kwa Nabii Lut kumeingia wageni, akiambia wanaume, ni mkiona moshi basi mjue kuna wageni, njooni wanaume, na usiku mkiona moto mjue wageni. Yaani wale watu wa kaumu Luti wakipenda kufanya kaumu Luti, kwa akiwaambia nyumbani kuna wageni wajue wafanye. Kisha Mwenyezi Mungu akaambia Nabii Nuhu, Nabii Lutu, sasa safiri na uondoke hapa mahali nataka kupangamiza, na wala msizunguke nyuma, isipokuwa mke wako atazunguka nyuma, naye ataangamia. Ilipokuwa Nabii Lutu ametoka na wale watu wake, basi mke wake akaanza kuzunguka nyuma. Nabii Lutu ambaye sio ataangamia, akasema la, watu wangu lazima niwaangalie. Basi na yeye yakampata yale yaliyowapata wale watu wake. Mke wa Nabii Nuh aliyegharikishwa baharini, alizamishwa maji yaliyotoka chini na juu, na mke wa Nabii Lut alikusanywa pamoja na wale wengine katika vijiji vao, kisha vile vijiji vikabebwa na Sayyidina Jibril, vikafika mpaka mbinguni, vikageuzwa na akaanza kuteremshiwa na mawe. Kwa wake wawili hawa walikuwa ni wabaya, na Nabii Nuh mtoto wake. Na Nabii Nuh alisikia uchungu mtoto wake kuangamizwa, akamlalamikia Mwenyezi Mungu akimwambia, kwa mtoto wangu ni katika watu wangu, mbona umwangamiza? Mwenyezi Mungu akamwambia, innahu amalun ghairu salih, huyu si mtoto wako akufanya mazuri huyu. Tena Mwenyezi Mungu akakasirika, akamwambia, wala tasani ma laysa laka bihi, usiniulize bwana, mimi najua kwa nini nimemwangamiza mwanao, kwa sababu alikuwa pamoja make babake alimuita, njoo njoo mwanangu, katika jahazi. Ambaye saawi ila jabali, angalia kibri hicho, babako akuita, wamwambia atakwenda katika jabali, maji atanihifadhi. Lakini Mwenyezi Mungu akamwangamiza, kwa akaingia motoni. Huu ni mfano, aweza kuwa mke ni mzuri, mume ni muovu, aweza kuwa mume ni mbaya, mke ni mzuri. Yaani waweza kuwa mwanamume mzuri ukapata mke mbaya, naweza kuwa mwanamke mbaya ukapata mke mzuri. Mzuri. Mfano wa Asia, muangalie Asia bintu Muzahim, mke wa Firauni, mke wa Firauni. Haya, Asia akaangalia wanawake wema peponi, Firauni yoyo annaru raduna alaiha, zote ingia motoni. Na mtu aweza kwa baba ni mwema, mtoto akawa ni mwovu. Naweza kwa mtoto ni mwema, baba akawa ni mwovu. Mwangalie Khalid bin Walid. Khalid ni sefu min sufilan, lakini babake Walid ametukana katika Qurani. Mwangalie Ikrima bin Abi Jahli, Ikrima sahaba, mpaka wale wanazuoni sema radhiallahu anhu wa lana aba, asema radhiallahu anhu wa lana aba. Ikrima alikuwa ni sahaba mtukufu, lakini babake ni Abu Jahli. Khalid alikuwa ni sahaba mtukufu, lakini babake ni Walidi. Basi wengine ni kinyume chake, mababa wa wazuri, watoto wakawa ni wabaya. Mwangalia Abdullah bin Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay mtoto wake kwa Abdullah bin Abdullah mzuri, babake yule katika rasu munafiqina. Hili ndio darasa. Kwa mababa watake wahurumie watoto wao katika jambo la sawa, sio jambo la makosa. Kama baba umhurumie mtoto wako, kumwamshi swala ya alfajiri, ukiulizwa sema mtoto wangu amechelewa kulala, mtoto wangu ana homa bwana, mtoto wangu bwana alikuwa akiangalia TV jana, akiangalia kipindi asinuka alfajiri amechoka, ala kuna mvua, kuna baridi Yani wewe yataka umuokoe. Hata yule mmoja alisema, je, nimwamshe mtoto wangu katika swala? Akamwambia, uonaje leo katika nyumba kumeingia moto na mtoto wako amelala, utafanyaje? Katika nyumba kumeingia moto, mtoto wako amelala, utafanyaje? Utamwacha, utamwacha? Sasa ndio kumuokoa huko. Na ndio yule mmoja baba kwa kufanya ibada usiku, mtoto wake amelala, aliposhtuka akamwona babake wafanya ibada usiku. Akamwambia, baba fanya nini? Akamwambia nafanya ibada. Mbona uniamshi na mimi mfanye? Akamwambia, mwanangu mdogo bwana, utakapokuwa nitakuamsha. Akamwambia, baba, ngoja ngoja swala moja. Mimi mamangu akitaka kupika, kumuona mwanzo hutia kuni ndogo ndogo, kisha katia kuni kubwa. Kwa mimi naogopea siku ya kiyama motoni, isiyo mwanzo nitatiwa mimi kisha tatiwa watu wazima. Mimi kuni ndogo, kwa hiyo nakuomba baba uniamshe. Baba akamwamsha na akamwambia, mwanangu, akamwambia nipe uradi nisome, nipe uradi nisome. Baba akamwambia, nakupa mwanangu, soma uradi mitatu. Allahu mai, Allahu mai, wallahu nadhirun ilayya, wallahu shahidi. Allahu mai, Allahu nadhirun ilayya, Allahu shahidi. Akamwambia soma dua hii mara tatu. Basi kwa kila siku somo somo soma, mpaka alipokuwa mkubwa akamwambia, baba niambie tafsiri yake nini? Akamwambia, mwanangu, ngoja nikwambie, manake Allahu mai, maana Mungu pamoja na wewe, Mungu pamoja na wewe, waweza kufanya madhambi wewe? Akamwambia siwezi. Allahu nadhiru ilayya, Mwenyezi Mungu niangalia, kwa Mwenyezi Mungu angalia, kufanya madhambi? Akamwambia siwezi. Allahu shahidu ilayya, Mwenyezi Mungu nishuhudia. Akamwambia, je, ikiwa Mwenyezi Mungu kushuhudia, waweza kufanya mambo kama haya? Akamwambia siwezi. Kwa hivyo yule mtoto akaongoka. Yaani wazazi wataka wafanye pupa la kuongoza watoto wao. Mwanachuoni mkubwa akiitwa Al-Imam Al-Qastalani ana kitabu chake cha kueleza sera ya Mtume. Al-Imam huyu alikuwa babake alikufa, alikuwa ni yatima. Alipokuwa mkubwa mtoto akamwambia mamake, mimi nishakuwa mkubwa, mimi nishabalighi. Akamwambia, mwanangu, hujakuwa mkubwa wewe. Kwa nini mama sijakuwa mkubwa? Akamwambia, ngoja nguze swala moja, wewe mwanangu ushamuona mtume? Ushamuona mtume? Akamwambia sijamuona. Akamwambia sijakuwa mkubwa. Kwa mkubwa ni umuone mtume. Mama, nifanye nini muone mtume? Akamwambia mswalie mtume na mfuate mtume. Basi Imam Qastalani akamswalia mtume, mfuata mtume, mswalia, mswalia karibu miaka kadhaa, miaka 4 5. Muda akamwendea mamake akamwambia, mama, mimi nishamuona mtume. Je, umemwona usingizini ama umemwona waziwazi akadha? Akamwambia nimemwona usingizini. Akamwambia bado hujakuwa baba, mpaka umuone mtume wazi live. Mfanye nini? Akabadilisha sala za mtume. Na basi yule bwana akafanya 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 mpaka akamswalia mtume, akamfanya mtume mpaka mwisho akamwambia mama, sasa namuona mtume yuko wazi, hata nikiswali katika tahiyatu nikifika salamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi taala barakatuh, basi amwambia mamake, mimi siendelee mbele mpaka mtume anijibishe salamu, anaambia wa alaika salam ya kasala. Yani akawa kiswali, akifika katika tahiyatu akisema salamu alaika ya nabiyu, basi mtume amjibisha salamu. Na alikuwa akimuona mtume, akamwambia sasa namuona mtume na mtume anijibisha salamu. Akamwambia sasa ndio umekamilika mwanangu, sasa ndio umekuwa sawa sawa. Hili ni mfano wale wazee wakiwaongoza watoto wao. Habib Ahmad Mashhur bin Al-Haddad alipokuwa na miaka 7 ama miaka 8 alikuwa kiswali. Basi mamake siku hiyo akamwambia kumekuja mgeni msikitini akiitwa Al-Habib Ahmad bin Hassan At-Twas, akamwambia amekuja na ataswalisha alfajiri, basi wewe na kuomba uende ukaswalishe upate baraka zake. Akaenda msikitini na akaswalishwa. Basi Sheikh Haddad mpaka amefika miaka 70, miaka 80, mpaka miaka 90, asema nakumbuka, mpaka miaka 92, asema nakumbuka hata ile sauti alikuwa akiswalisha Habib Ahmad Hassan Twas na zile sura ambazo kwamba akisoma, yani asema nimesikia, aliathirika na ile sauti. Tukimaanisha hizi mababa, mamama, kuna muhimu watoto wetu, ikiwa kuna darasa tuambie waje darasani, ikiwa kumeadhiniwa tuambie watu waje kuswali watoto wetu, ikiwa ni swala za tarawehe tuambie waje. Zamani huku kwetu watoto walikuwa ni wengi katika swala za tarawehe, lakini sasa licha watoto hata wazee pia ni kidogo. Zamani watoto walikuwa ni wengi katika darasa, sasa tuona hakuna tena. Wewe baba, yataka hata ukienda msikitini alfajiri, yataka pia umwamshe mtoto wako tuende kaswali. Sio mwamshe kwa kwenda skuli, mwamshe kwa swali alfajiri. Wewe baba ukienda darasani, tuende darasani. Wewe baba ukienda msikiti wa Juma, tuende msikiti. Lakini itakuwaje baba baada ya kufuturu enda zake msikitini, mtoto enda zake kwenye keram, enda zake kwenye maskani, enda zake pani. Wewe baba utukui hatua yote wala umwambie. Mtaonana usiku, wewe ushatoka msikitini, yashatoka pani. Wewe ushatoka msikitini, yashatoka maskani. Leo watoto wetu waswali swala za jamaa, hata swala za jamaa watoto wetu waswali, watoto wetu waja msikitini kushika darasa, watoto wetu wasoma Qurani, watoto wetu waenda madrasa kusoma. Yote ni masala. Je, watoto wetu wafunga? Je, watoto wetu wameshika dini? Tunaona yote ni maswala yataka sisi tuyajibishe. Kuyajibisha si kwa mdomo, kuwajibisha ni kwa vitendo. Ukienda sehemu za Nairobi utaona watu wakienda msikitini wenda na watoto wao. Wakishuka kwenye gari utaona baba, hakuna wenye starehe kama Nairobi, hakuna wenye matv makubwa maskini kama Nairobi, lakini wakienda msikitini wenda na wao, kuswali na wao. Lakini sisi hatuji na watoto. Ama utaona kosa lingine, watoto wakija msikitini ndio mtu wafukuza msikitini. Wakati gani? Nyinyi kuja kufanya fujo tu, nyinyi kuja kutezea maji tu hapa. Wacha watezee maji, waache wafanye fujo. Sasa kufanya fujo msikitini, wafanye fujo wapi? Hapa ni kufundishwa, njooni msikitini usifanyeni fujo, njooni msikitini usichezee maji, lakini sio umfukuze. Je, ukimfukuza mtoto ndio atakuwa ameswali? Ama ule mtoto ndio atakuwa jua hawa watoto jambo lolote uzoea. Mtoto ukimzoesha maulidi atazoea maulidi, ukimzoesha darasa atazoea darasa, ukimzoesha swala atazoea swala, ukimzoesha swala ya Juma atazoea. Lakini kama humzoezeshi ule mtoto hazoei. Waswahili kwambia mtoto mle hapo ndio akuapo. Kama mtoto wako hutaki adhurike, basi mtoto wako atakanufaike. Mtoto wako umeona kumekuja mtu mkubwa, kumekuja walii, kumekuja mwanachuoni, kumekuja shekhe, mshike mkono mtoto wako uende mpaka kwa shekhe, muombe shekhe, hebu muangalie, muombe dua, mshike kifua msomee, mshike kichwa msomee, mteme mate. Angalia watu wa zamani, mteme mate mwanangu wewe. Leo ungefungua mdomo sasa kuteme mate. Hebu msomee naye, hebu mshike kichwa, hebu yani wale watu wakiona mabwana wakubwa huwapeleka watoto wake. Al-Habib Al-Habshi alikuwa na watoto wake wa kike, na alikuwa kuna Said Abdurrahman mashhur katika wanazuoni wakubwa.
Basi alikuwa akiwaambia watoto wake wa kike, akiwaambia Said Abdurrahman akienda msikitini, pandeni juu la dari, juu la sakafu, mumwangalie tu watoto wake wa kike wamwangalie Said Abdurrahman akienda msikitini. Kwa nini awaambie wamwangalie? Kwani ana nini? Ili wapate baraka, ili wapate nadhara. Unajua kuna kitu cha nini? Nadhara, yani kuangaliwa. Unajua mtu mkubwa ima muangalie ama kuangalie ama muangaliane, zote utapata baraka. Mtu mkubwa akikuangalia utapata baraka. Mtu mkubwa ukimwangalia utapata baraka. Mtu mkubwa ukiangaliana pia utapata baraka. Ndio kwamba an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada, kumwangalia mwanachuoni ni ibada, kumwangalia tu ni ibada. Na kule kuangalia huathiri. Kuna watu huongoka kwa kumwangalia mwanachuoni, na kuna watu huongoka kwa kuangaliwa na mwanachuoni, na kuna watu huongoka kwa kuangalia. Yani kuna power fulani ambayo kwamba zinatoka katika macho na macho. Ama hujui kama macho yana power? Angalia juzi tulipokuwa tumepata jangwa la maradhi ya macho. Maradhi ya nini? Huu ndio mfano mzuri, maradhi ya macho. Ukiketi karibu na mtu mwenye maradhi ya macho, na wewe utafanya nini? Ukiketi karibu naye, ukivaa miwani yake, na wewe utafanya nini? Ama sivyo jamaa? Je, haya macho tuliambukizana ama tukuambukizana? Tuliambukizana. Ilianza Tanzania upande wa Coast, Dar es Salaam, Tanga, Mombasa, ikaja Malindi. Ama wewe ukimwona mtu mwenye maradhi ya macho ukimwangalia tu, basi una muda macho yametoka machozi, muda yametoka uchafu, muda yamekuwa mekundu, muda watu huangaliana. Tena utegemea zile nguvu. Kuna wengine wana nguvu hata ukiangalia hawaathiri, lakini wengine huathirika. Na kuna wengine utaona amepona haraka, wengine utaona hakupona, wengine tuko wiki nzima, wengine siku mbili, wengine asubuhi. Tena hani mazingatio, tena utaona dawa za ajabu. Kuna wengine wamejitia maji ya bahari tu wamepona, kuna wengine wametia maji ya mvumbani tu wamepona, kuna wengine maji ya majani haya, majani ya chai wamepona, kuna wengine wametia dawa ya chemist, lakini kuna wengine wametia maji ya bahari ndio wamezidi, wametia majani ya chai ndio wamezidi, wametia mvumbani ndio wamezidi, wametia brahani ndio wamezidi, wametia zile dawa wamezidi. Na kuna wengine ajabu hawakutia dawa yote na amepona, hakutia yote mwenyewe tu Mungu ameajalia yamekuja. Sasa kama namna maradhi ya macho yanavyoathiri, basi na pia katika mambo ya kheri na watu wakubwa yale maangalizi athiri. Al-Habib Omar bin Ahmad bin Sumait, Al-Habib Ahmad mashhur bin Al-Haddad, hawa walikuwa wakiwalea wale muridi wao kwa kuangalia. Hawa walikuwa hawatoi khutba jamaa, hawatoi naswaha, wakiwaangalia tu na watu wakiongoka. Hata yule mmoja akiitwa Saidi Abul Hasan Shadhuli, mwanachuoni mkubwa wa tarikatu Shadhulia na muassis, asema nahnu kasulhafat nurabbi atfalana bin nadhari, asema sisi ni kama wale kasa, twawalea watoto wetu kwa kuwaangalia. Sisi ni kama kasa, twawalea watoto wetu. Angalia kasa, kama mwamjua kasa, huyu hatizi mayai kwa sababu huyu ni mnyama moto sana. Lao atatiza yale mayai, haitotoa watoto mayai, itakuwa visa, ataharibika. Lakini yeye alikuwa akiwaangalia watoto wake mayai, atachukua mayai ataweka mbele pale, basi akakuangalia. Yani kule kuangalia yale mayai yataathirika, yatatoa watoto. Kuangalia kuku paka yalalie, kuku paka tena kuku hodari, ama hujui kuku hodari, unaona mara nyingine ana siku ile yai hulizungusha, kwa sababu yeye kama yai kama lizungusha itakuwa visa, itaharibika. Kwa siku fulani utaona huji yeye mwenyewe utamwona teza teza kuku, basi ulizungua ile yai ili lipate moto wake litoke watoto. Tena kuku alipokuwa hodari utamwona leo ameelekea huku, kesho ameelekea huku, baada ya siku fulani ama wewe angalia, au siku nyingine. Kwa nini kuku azunguka? Kwa sababu kuna malaika wa hamalatul arshi, wale beba arshi wale, hataki kuelekea. Akielekea mayai huharibika.
Kwa sasa yeye yule kwa hataki kuangaliana na wao, basi ndio jisumbua hao. Yule kuku huwaona, wajua wanyama huona malaika na wanyama huona kila kitu. Hata tunasikia sehemu za Indonesia ilipita kuja gharka ya bahari, wanyama wote walikimbia, ndovu, kuku, mbuzi, wakienda zao ng'ombe wakienda kando, kisha ikaja gharka. Kama walikuwa shapa salamu, kwamba jamaa kuna gharka, wakakimbia. Na hata wewe ukibeba ile maiti, ule maiti upiga makelele, lakini wewe husikii, lakini mbuzi na kuku na majini husikia. Kila maiti anayebebwa hupiga makelele. Akiwa ni mwema sema kadimuni kadimuni, nipelekeni nipelekeni. Na akiwa muovu sema mnakupeleka wapi jamaa, rudisheni bwana, hataki kwenda kule. Maiti huzungumza, lakini angalia, na ndio zamani wazee wa zamani na walimu wa zamani na mashehe wa zamani walikuwa zaidi wakiwalea watoto wao kwa kuangalia kushinda kuwachapa na kuwapiga. Mtoto akifanya kosa, mtoto kutolea macho, mtoto mwenyewe utetemeka, mtoto mwenyewe huacha. Watu na watoto hulia haswa, ama sivyo jamaa? Babako hakutukani, hakupigi, hakuangalia tu, basi kama mtoto akama wewe basi. Lakini watoto wa siku hizi watakuwa masugu, vijana siku hizi vijini, hata ukamwangalia kwa macho manne atakuangalia kama uloozo, hata habari hana. Yaani mtoto zamani akishika kitu kibao kumwangalia atakiwacha. Sasa hata ukamwangalia, hata ukamwambia haki yake, hata ukamchapa. Kuna wengine sijaona watoto wazee, mtoto ashika simu atakiwacha, mama atamchapa, ameshika tu tena usema yangu mtoto umepata. Ndio watoto wetu wa young generation ya sasa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi wenye kusema, awaongoze na nyinyi wenye kusikia, awaongoze wake zetu majumbani, awaongoze watoto wetu, atuongoze njia za sawa, watoto wetu wasome masomo ya dini, wasome masomo ya dunia, wajalie wafaulu dunia yao, wafaulu na akhira yao. Jalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah.